Yes, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama mzee wa data. Leo hii nitataka kuzungumzia kuhusiana na mechi kubwa, mechi yenye mvuto mkubwa sio tu barani Afrika bali dunia nzima kwa ujumla. Ni mechi ya ufunguzi wa michuano mipya ya African Football League, ligi ya mpira wa miguu barani Afrika. Inahusisha Simba ya Tanzania dhidi ya Al Ahly ya kule nchini Misri. Al Ahly ni mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba ni miongoni mwa klabu bora 10 barani Afrika. Na kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, mpaka hapa tunapozungumza Al Ahly ndio timu bora barani Afrika ikishika nafasi ya kwanza. Lakini Simba imo miongoni mwa 10 bora. Kwa viwango very latest vya karibuni kabisa, Simba inashika nafasi ya 6. Kwa hiyo ni mechi ambayo inatarajiwa kwa vyovyote vile itakuwa ya kusisimua na ya kuvutia haswa, kwa sababu inahusisha miongoni mwa timu bora zaidi barani Afrika miongoni mwa zile 10. Sasa mechi hiyo inakutanisha Simba ya Tanzania ambayo katika misimu takriban mitano iliyopita mara kadhaa imefika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yes, katika kufikia hatua ya robo fainali msimu wa 2018-19 Simba ambayo ilikutana na TP Mazembe ya kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mechi ya nyumbani hapo kwa Mkapa, wakati huo ukiitwa Uwanja wa Taifa, matokeo yalikuwa bila bila, lakini ilipokwenda kule Lubumbashi nchini Kongo, Simba ikafungwa 4-1, ikaishia hapo hatua ya robo fainali. Msimu wa 2020-21, hapa nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba katika hatua ya robo fainali ikakutana na Kaizer Chiefs ya kule nchini Afrika Kusini. Mechi iliyochezwa nchini Afrika Kusini, Simba ikafungwa mabao 4-0. Lakini hapo kwa Mkapa katika mechi ya marudiano Simba iliupiga mwingi mno ikashinda 3-0. Lakini matokeo ya jumla yakaitoa Simba, yes, kwa mabao 4-3. Msimu uliopita 2022-23, kwa mara nyingine tena Simba ilifanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikafika hatua ya robo fainali, ikakutana na waliokuwa mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, hapa nazungumzia Wydad Casablanca. Kwa Mkapa Simba ikaupiga mwingi mno tena chini ya mwalimu Robertinho ikashinda 1-0. Lakini mechi ya marudiano kule nchini Morocco kwenye uwanja Mohamed wa tano, Simba ikafungwa bao 1-0. Matokeo yake yakawa matokeo ya jumla ni 1-1 kwa kanuni za CAF, ikaenda kwenye matuta. Simba wakatolewa kwa matuta ambayo kwa kawaida huwa hayana mwenyewe. Ndio ni 50-50. Na sasa msimu huu Simba miongoni mwa mipango yake ni pamoja na kufanya vizuri zaidi katika michuano ya kimataifa. Kwa mfano michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, walau kuvuka hatua ya robo fainali ambayo imekuwa ikiishia katika hiyo misimu ambayo nimetoka kuitaja. Lakini wakati ikijipanga kwa hilo, panatokea tena michuano hii mipya ya AFL ambayo inaandaliwa na CAF kwa kushirikiana na FIFA. Ni michuano inayoleta mvuto dunia nzima kwa sababu ni michuano ambayo inataka kutumika kama blueprint, yani kama kutoa ramani ya namna gani kuendesha michuano hii mipya yenye fedha nyingi. Ulaya walijaribu kujadili michuano hii wenyewe wakiita Europa Super League, lakini kilichotokea ni kwamba kulitokea mparaganyiko wa kifikra na mawazo. Matokeo yake wakabaki wale vinara ambao ni Real Madrid ya kule Hispania, Barcelona ya Hispania pamoja na Juventus Turin ya kule nchini Italia. Klabu nyingine hazikuwa zina maswali mengi kuhusiana na michuano hii ambayo ilikuwa ikihofisha wengi kwamba pengine itaua michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kwa sababu hiyo bado studies zinaendelea, tafiti kuona namna gani wataendesha michuano hiyo ambayo Florentino Perez, rais wa Real Madrid, amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha inafanyika kwa usahihi. Lakini FIFA imeona ishirikiane na CAF kutumia michuano hii itoe fursa kwa mashirikisho mengine kujifunza juu ya namna kuendesha michuano hiyo kwa usahihi zaidi. Ndiyo, Amerika ya Kusini watakuwa wakifuatilia zaidi michuano hii, Amerika ya Kaskazini namaanisha kule nchi za Latino, lakini barani Asia kote wanafuatilia michuano hii ambayo dunia nzima jicho litakuwa kwa Mkapa ambapo Simba inacheza na Al Ahly. Hiyo ndio Bashraf, ndio utangulizi naweza kusema kuhusiana na mechi hii. Lakini kuhusiana na eneo la kuchezea, nimetoka kuelezea Simba namna ya safari zake ambapo mara kwa mara ikifika hatua ya mtoano kwenye robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika inagonga mwamba. Sasa ikiwa imesajili kikosi bora zaidi msimu huu kulinganisha na vikosi vingine kwa mujibu wa matarajio, lakini ikiwa na bajeti nono zaidi ambayo CEO Kajula wa Simba amesema ni takriban bilioni 24, ni matarajio kwamba sasa itafanya vizuri michuano ya kimataifa ikiwamo hii mipya ya AFL. Wanacheza mechi ya utangulizi nyumbani dhidi ya Ahly, halafu wataenda kucheza kule nchini Misri. Lakini Al Ahly ikumbukwe ndio timu bora kama nilivyotoka kueleza. Msimu uliopita ndio ilitoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Msimu uliopita ilishiriki fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya 4 mfululizo. Yaani 2019 2020 ilicheza fainali, 2020 21 ilicheza, 21 22 ilicheza na 22 23 imecheza fainali za michuano hii. Na sasa inakumbana na Simba katika michuano mingine. Lakini ikumbukwe Al Ahly wakati ilipowahi kukutana na Simba msimu wa 2018 19 kwa Mkapa ilifungwa Al Ahly bao 1-0. Lakini ikakutana tena na Simba kwa Mkapa msimu wa 2020 21 ikafungwa 1-0. Kwa hiyo inapajua kwenye uwanja wa Mkapa dhidi ya Simba huwa si shughuli ndogo. Lakini ni Al Ahly ambayo nayo iko kwenye kiwango bora sana hivi sasa. Kwa sababu gani, ndugu mtazamaji? Wacha nikukumbushe kidogo. Simba chini ya mwalimu Robertinho katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka robo fainali imeonyesha kiwango bora kwa viwango vyake yenyewe. Ndiyo, kwa sababu imekuwa ikifika zaidi kwa wapinzani, ikifanya attempts, majaribio mengi ya kutaka kufunga. Kwa mfano, msimu wa 2018 19 Simba wakati ikifika robo fainali na kutolewa na TP Mazembe ilipiga mashuti 74 kwa wapinzani, ikapiga mashuti ya kulenga lango 23. Msimu wa 2020 21 wakati ikitolewa na Kaizer Chiefs, kwa ujumla mechi 8 kuanzia hatua ya makundi mpaka robo fainali, Simba ilipiga mashuti 97, lakini mashuti 31 yalilenga lango. Msimu uliopita chini ya Robertinho Simba iliimarika zaidi eneo hilo, ilipiga mashuti zaidi ya 100. Ndiyo, mashuti 104, 39 yakalenga lango, ingawa walifunga mabao 11 na kutolewa kwa penalti na Wydad Casablanca. Kwa hiyo ni Simba ambayo imechangamka zaidi. Lakini Al Ahly nayo linapokuja suala la michuano hii kwenye hatua ya mtoano huwa inabadilika zaidi, na ndio siri ya kufanikiwa kwake kucheza fainali za ligi ya mabingwa barani Afrika mara 4 mfululizo. Lakini nakukumbushia vile vile ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ni Al Ahly hii ambayo inashikilia rekodi ya kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika mara 11. Yes, zinazoifuatia ni kama TP Mazembe imetoa mara 5, yenyewe mara 11. Sasa katika mechi 9 zilizopita za mtoano, Al Ahly imefungwa mechi moja. Mechi moja ni ile ya Super Cup waliocheza dhidi ya USM Alger na kufungwa 1-0. Lakini mechi nyingine imeshinda 6, lakini imetoa sare mechi 2. Sare iliwahi kutoa dhidi ya Raja Casablanca 0-0 kwenye robo fainali ligi ya mabingwa, lakini sare pia imetoa dhidi ya Wydad katika fainali ya ligi ya mabingwa 1-1 ugenini, wakati nyumbani ilikuwa imeshashinda 2-1. Hiyo ya Raja nyumbani kwake ilishinda 2-0. Kwa hiyo katika mechi 9 imeshinda 6, sare 2, imefungwa 1. Imefunga mabao 16, imeruhusu mabao 3 tu. Imepiga mashuti 68 kwa wapinzani, yenyewe imepiga mashuti 68 Ahly, lakini yenyewe imepigiwa mashuti 64. Maana yake ni nini? Wanapiga mashuti mengi, lakini na wao wanapigiwa. Imepiga mashuti ya kulenga lango 28, yenyewe imepigiwa mashuti ya kulenga lango 19. Hii ni ishara nyingine kwamba kumbe Simba wanaweza nao wakafanya kuyafanya na kuuduaza ulimwengu kwa kushinda dhidi ya Al Ahly hii. Kwa hiyo kwa lugha nyingine naweza kusema mechi ni 50-50, ingawa kwenye mabao ilishinda 16-3. Lakini jambo muhimu ambalo ndugu mtazamaji wa channel hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level unapaswa kufahamu ni kwamba tabia ya Al Ahly katika upachikaji mabao kwenye mechi hizo 9 za mtoano ambazo walicheza dhidi ya Raja, walicheza dhidi ya Esperance de Tunis, walicheza dhidi ya USM Alger, lakini kote huko kwa ujumla ni kwamba wao mabao yao katika haya mabao 16, 8 waliyafunga kipindi cha kwanza ambayo ni takriban 50%. Na vile vile katika mabao 16, 6 waliyafunga kati ya dakika ya kwanza mpaka ya 10 na dakika ya 80 mpaka ya 90 na dakika ya 45 plus. Yes, yani kwa lugha nyingine dakika 10 za mwisho mechi kusimama wamefunga mabao 6. Maana yake wana tabia hiyo, 6 kati ya mabao 16 wamefunga katika muda huo. Simba inapaswa kuwa macho katika nyakati hizi. Lakini pia kama nilivyotoka kueleza, huwa inafikiwa na yenyewe kama nilivyokupa takwimu kuhusu mashuti. All in all, tunatarajia kuona mechi nzuri ya kusisimua ikishuhudiwa pia na rais wa FIFA Infantino, lakini rais wa CAF Motsepe, lakini na marais na viongozi wa mashirikisho wanachama wa CAF Afrika nzima wanatarajiwa kuwepo, ambao ni nchi takriban 54. Ni mechi inatarajiwa kuwa ya kuvutia, mechi ya mbinu kati ya mwalimu Robertinho wa Simba Na mwalimu yule raia wa Uswizi Marcel Koller wa Al Ahly. Lakini pia inakutanisha nyota Clatous Chota Chama, kina Jose Luis Miquissone aliyetoka Al Ahly na kurejea Simba, lakini akina Leandre Onana Esomba, kina Jean Baleke, kina John Bocco na wengine wengi nyota wa Simba, pamoja na Fabrice Luamba Ngoma dhidi ya kina Percy Tau, dhidi ya kina Kahraba ambaye alikuwa ndo top scorer, mfungaji bora katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita akipachika mabao 6, yeye pamoja na Peter Shalulile wa Mamelodi Sundowns, lakini pia kina Mohamed Al Monem, kina Mohamed Shenawi, kina Emam Ashour, kina Anthony Modeste ambaye amemsajili hivi karibuni kutoka ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga na wengineo wengi. Ni mechi ya kuvutia sana, lakini mimi Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, kwa haya niliyoeleza kwa ujumla tu naipa 50-50, ingawa kwenye makaratasi inaonekana Al Ahly ni kubwa mno, ndio namba 1 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Simba ni namba 6 kwa ubora kwa mujibu wa CAF. Ahly ndio mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba wamekuwa wakiishia hatua ya robo finali. Lakini pamoja na yote naipa 50-50 kwa sababu hata Simba walishawahi kuonyesha hivyo misimu iliyopita kwa kuiadhiri, kwa kuifunga Ahly, ingawa katika misimu yote ambayo Simba ilishinda kwa Mkapa, Ahly ilienda kuwa mabingwa. Itakuwa mechi ya kuvutia sana. Tafadhali ndugu mtazamaji wa channel hii ya Mbwaduke Stats Sports Datani, usikose kufuatilia na kuiunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, ku-comment na ku-like. Bye bye. Shukran jazilan.